Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kujisalimisha kwa nani? Kwa Bwana ili uhifadhiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijikabidhi kwa Bwana ama ukijisalimisha kwa Bwana, Bwana anakuhifadhi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na najua unampenda Kristo. Haleluya. Unampenda Yesu. Wangapi wanampenda Yesu? Amen. Yeah. Ungeweza kufanya lolote, ungeweza kufanya mmoja ambao alikuwa anaitwa Lazaro. Haleluya. Lazaro akaungua. Amen.
Lazaro.
Akafa kabla Yesu hajafika. Amen. Wale wa mama kawa wanamwambia Yesu, ungelikuwa uko karibu, huyu rafiki yako angekufa. Haleluya. Kila alikuwa ashakufa, nne zimepita, hata kao hananuka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu alipofika mahali pale aliweza kumwamsha, aliweza kuinua Lazaro akamfufua. Amen. Na alisema ule ugonjwa haukuwa tu ugonjwa wa kawaida, bali ulikuwa ni ugonjwa uliokuweko juu yake ili Mungu apate kutukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivyo nikijua kana kwamba wewe kama kuna mambo unapitia magumu mazito. Haleluya. Lakini yale mambo ambayo unayapitia ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Amen. Mungu akapate kuinuliwa. Haleluya. Unapitia ili Mungu akapate kutukuzwa. Haleluya. Unapitia ili Mungu akapate kujulikana. Amen. Piga Bwana Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Nataka tuanzie pale Yohana 11 mstari wa 35. Yohana 11 mstari 30.
Neno la Bwana. Yesu akalia machozi.
Na Yesu akalia machozi. Jesus wept. It is the shortest
Verse.
verse in the Bible. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio fupi kabisa katika Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akalia machozi. Amen. Ama kama mhubiri na hii mic inakatakata ama. Haleluya. Ni lazima ukaweza kujifundisha kuhubiri ama kufundisha toka kwa kila kifungu cha kile. Haleluya. Ndio maana kwambia tunaanzia hapa. Amen. Yesu akalia machozi, akalia machozi. Amen. Wewe kama mhubiri ama preacher, ukipewa maandiko kama haya unaambiwa uanzie hapo. Na Yesu akalia machozi. Ndio nimekuandikia pale mhubiri hapo uanzie hapo.
Jesus wept.
Na Yesu akalia machozi. Haleluya. By the way, kama mwanadamu Yesu alilia machozi. Maana tunajua Yesu alikuwa mwanadamu. Alikuja kwa mfano wa mwanadamu. Although tunajua ni Mungu, lakini alizaliwa na mwanamke chini ya jua. Haleluya. Alibebwa kwa miezi 9 na akazaliwa. Alikula, alikunywa, alisikia njaa, alipitia yote, aliteseka. Haleluya. Ndio maana akalia kama mwanadamu. Amen. Akalia ni kwa ajili ya rafiki yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama ulikuwa pale pale ungefikiria useme huyu Yesu analia ni kwa sababu ya rafiki yake. Haleluya. Anamlilia, anahuzunika, anaomboleza ni kwa sababu ya rafiki yake Lazarus. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kulia kwa Yesu hakukuwa ni kulia tu kwa sababu ya Lazaro peke yake. Haleluya. Hakukuwa analia kwa sababu ya Lazaro peke yake. Yesu alilia ni kwa sababu ya marafiki wengi. Haleluya. Alilia ni kwa sababu yako na wewe na mimi. Haleluya. Alituonea huruma. Haleluya. Alihuzunika moyoni. Haleluya. Ni kwa sababu ya mambo ambayo inatutesa. Haleluya. Ni kwa sababu ya vifo na magonjwa. Haleluya. Ni kwa sababu ya mateso ambayo Ujue Yesu mahali alipo analia. Amen. Hata ni kwa ambao hawajaokoka. Amen. Yesu anatulilia. Yesu analia anapoona wapenzi wake wanateseka, anapoona watu wake wanateseka, anapoona tunapitia maisha mazito magumu. Haleluya. Nafsini mwake Yesu alilia. Haleluya. Yesu akalia, akawa anaungua moyoni mwake. Haleluya. Ni kwa sababu anapoangalia shida ambayo imetokana na chanzo chake pale katika shamba la Eden, Genesis 3. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mateso yote yalianzia hapo. Na hiyo ndio sababu Yesu akalia, akiangalia zile shida ambao wanadamu wanazipitia ni kwa sababu ya dhambi katika shamba la Eden. Adamu na Hawa wakiumbwa hawakuwa watu wa kawaida, maana hawakupatikana kwa njia ya kawaida, waliumbwa kwa mikono ya Mungu. So they were perfect. Hallelujah. Wao walikuwa ni kama Mungu. Amen. Mawazo yao hayakuwa mawazo ya kawaida, hakuwa mwanadamu wa kawaida. Hivyo ndio nataka uelewe. Hakuwa kama wewe vile ulivyo. Akili zao zikuwa kama wewe vile ulivyo. Hallelujah. Lakini kwa sababu shetani ni mwerevu na ni mjanja, although it was written, ilikuwa ni mpango ya Mungu, akawaendea pale na akawadanganya, akawapotosha, uovu ukaingia, shida ikaanza. Hallelujah. Maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi. Amen. Na wale wanateswa na uovu wao ni akina nani? Ni sisi. Hallelujah. Unakuta bado tunaandamwa, tunateseka ni kwa sababu ya vita vya ukoo, laana za ukoo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi shida, hayo mateso, hayo mambo hayawezi kuisha kwa siku moja. Amen. Ambao umeokoka, umemwamini Yesu, unaamini amekufa kifo cha msalaba, amekufilia wewe, amekuokoa. Haleluya. Lakini kuna mambo ni lazima ya kuandame, ya kufuate, na wewe endelee kumtafutia Mungu aendelee kukutolea moja moja. Ndio maana anaambia wana wa Israeli, nitawaondoa maadui pole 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 pole. Haleluya. Maadui ni akina nani? Ni yale mambo ambayo yanasababisha tusipate kuona yale mema ambayo Mungu ametuwekea. Ni yale mambo ambayo tunapitia ambayo yanasababisha tusiendelee. Ni zile vita ambazo tunapigwa ambazo zinatufanya turudi nyuma. Haleluya. Sitaki upotee. Haleluya. Tukisoma Mathayo 11:28, tusome mtumishi wa Mungu. Mathayo 11 mstari 28.
Neno la Bwana. Neno la Bwana. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Njooni kwangu nyinyi nyote mnalemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Endelea.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Tujitie nira ya Yesu na tujifunze kutoka kwake, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba. Hakujui huo wimbo? Akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Haleluya, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima, mwana wa Mungu. Haleluya. Amna hiyo video vitabu. Wimbo 77. Mwana wa Mungu, haleluya, mwana wa Mungu, Yesu Mwana wa Mungu. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, akanikomboa kwa damu. Mwana wa Mungu, haleluya, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu. Haleluya. Msalabani ndio kuna kila kitu. Msalabani hapo ndipo tuliongelewa. Msalabani hapo ndipo tulishinda vita. Haleluya. Tuliokolewa kwa njia ya msalaba. Amen. Kwa njia ya msalaba tunapata amani, tunapata wokovu. Haleluya. Ili tukaweze pigana na hizi vita ambazo tunapitia. Haleluya. Kwa njia ya msalaba tunajisalimisha. Haleluya. Unapomkubali Yesu Kristo unajisalimisha kwa Yesu. Amen. Ili Yesu akaweze kukuhifadhi, ili Yesu akaweze kukutetea, ili Yesu akaweze kukupigania kwa zile vita ambao hauziwezi. Unamkabidhi Bwana, umwambie Bwana, vita vyangu nimekukabidhi wewe. Ndio maana tunasema vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Haleluya. Ni lazima kwanza umkubali Yesu, ujikabidhi kwake, umwambie Bwana, I surrender to you. Siwezi bila wewe. Nimefika mwisho. Sioni njia. Nimefika katika njia panda. Sijui niende hivi niende vile. Haleluya. Na mtu kama huyo ndio mtu ambao atatetewa na Mungu, atahifadhiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe ukawa wewe unapitia mambo mazito magumu, lakini bado unajipigania. Hujawahi surrender yale mambo ambayo unapitia kwa Yesu. Hujawahi kujikabidhi kwa Bwana. Hujawahi kujikabidhi kwa Mungu kumwambia Mungu, mimi enough is enough, nimefika mwisho. Kwa akili zangu nimejaribu, nimeng'ang'ana, nimeshindwa. Unajisalimisha kwake, unaambia Bwana, mimi ninajisalimisha kwako. Amen. Hata sometimes unaweza kuona kana kwamba unajua sana, una bidii sana, una hekima sana, umesoma sana, una ujanja mwingi, una njia nyingi. Naweza kusema kana kwamba unajua kufunga sana na kuomba. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio shida hiyo kufunga na kuomba. Cha muhimu ni kujisalimisha kwa Yesu. Umwambie Yesu, nimekuinulia mikono yangu. Bila wewe siwezi. Bila wewe siwezi songa mbele. Bila wewe siwezi kufanikiwa. Maisha yangu nawaweka mikononi mwako, utawale wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana vita viko. Amen. Vita viko. Mateso yako. Si kana kwamba haya yote hayamo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Maana kwa mtu mmoja dhambi ilifanya nini? Iliingia ulimwengu mzima. Amen. Haleluya. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia kwa nini? Ulimwengu mzima. Tukiangalia kitabu cha Warumi. Warumi 5, Romans chapter 5. Some 12, 15.
Warumi.
Warumi 5, 12, 15.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti iliwafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwamo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao waliofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini gharama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
18 to 19.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika
Walihesabiwa
basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa Sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Haleluya. Kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. Haleluya. Dhambi iliingia kupitia mtu mmoja ambao ni Adam. Bwana Yesu apewe sifa. Ikaingia ikajaa dunia mzima. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunateswa na dhambi ya Adam. Kungekuwa hakuna magonjwa, kungekuwa hakuna kung'ang'ana, kungekuwa hakuna mambo haya yote ambayo unayaona. Haleluya. Maana Mungu aliumba na akaweka mahali pale akaambia kuleni kila kitu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na walipoasi shida ikaanzia pale. Ndio maana Yesu alikuwa analia pale. Yesu akalia, anaungua. Haleluya. Anaungua akitafakari, akiangalia vile wanadamu, vile watu wanateseka. Amen. Akaumia sana moyoni, lakini wao walifikiria anaungua tu ama analia tu kwa sababu ya Lazaro peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikajua sasa ni lazima maandiko yatimie, maana ilikuwa imeandikwa lazima atakufa msalabani. Amen. Na ilikuwa lazima akaweze kutimiza agano. Haleluya. Ni lazima akaweze kutimiza agano ambao ilifanyika katika mahali pasiri. Amen. Agano ambayo ilifanyika kabla ya kuumbwa kwa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Agano ambayo ilifanywa na watu watatu, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Ambao walipatana katika ulimwengu wa rohoni. Amen. Wakaagree. Mimi kama Mungu, I have a plan. The plan of salvation. Nitaumba. Itakuwa hivi. Nitakuwa na mwanadamu. Mwanadamu ataasi. Itafanyika hivi na hivi. Hallelujah. Maana God knows everything. Mungu anajua kila kitu hata kabla hakijafanyika. So akawa hana plan kana kwamba huu ndio mpango niko nao. Nina mpango wa hivi na hivi na hivi. Wanaongea wakiwa watatu. God the Father, God the Holy Spirit. Inajua ninapoongea katika kuhusu utatu wa Mungu unaelewa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaagree. Hao ni watu watatu wanafanya kazi pamoja, having equal powers. They cannot separate. Amen. Hawezi achana, mmoja hawezi fanya bila ule mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mmoja hawezi fanya kazi bila ule mwingine, na wote wako sawa. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ikawa ni lazima Yesu aje kutimiza. Alikuwa amekuja, ni mtu alikuwa amekuja kwa mission. Mission yake ilikuwa ni kuja kuokoa, ni kuja kufidia mwanadamu, ni kuja kuchukua dhambi ambayo imejaa ulimwengu huu. Mwana-kondoo ambaye huchukua dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ikawa sasa ni lazima akaweze kufa msalabani, atuokoe, aokoe ulimwengu, wale wamwaminiao wapokee uzima wa milele bure. Yesu hakuja kufa kwa watu wote, nafikiri unaelewa. Alikuja kufa kwa baadhi ya watu. Amen. Hakuja kufidia ulimwengu wote, kwa sababu maandiko yanasema ulimwengu wote. Tunapomaanisha Yesu alikuja kufidia dhambi za ulimwengu, nafikiri nilikufundisha ukaelewa. Amen. Tunaposema ulimwengu wote inamaanisha hivi kwa mfano. Amen. Huyu kijana amekuja pale Tononoka. Amen. Na watu wote wamekimbia wanaenda huko. Amen. Utatoka usema wao, area hii sioni watu leo. Watu wote wameenda kwa Uhuru huko. Haimaanishi kana kwamba hakuna, utatembea utapata baadhi. Si ya watu wote wako kule. Amen. Yesu hakuja kufidia watu wote, alikuja kufidia the chosen one. Wale ambao alikuwa amewachagua before time. Amen. Wale ambao aliwajua tangu mwanzoni. Tukienda pale kwa kitabu cha Warumi. Amen. 8. Hallelujah. Na ukienda pale Waefeso 1:4. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao aliwachagua kabla wakati, wale ambao Baba alimpatia. Wakati Baba alikuja kwa meza akasema this is the plan which I have. Akaweka kwa meza. Hii ndicho kitabu cha wale ambao nitakayoumba na kuokoa. Huu ndio mpango niko na wao. Akapokea Yesu. Amen. Ndio unasikia kitabu cha mwanakondoo. Yesu akiteremka hapa alikuja na kitabu.
Hicho kitabu kimeandikwa majina ya wale watu ambao walikuja kufilia msalabani pale. Amen. Hakuwezi ongezeka jina la mtu mwingine ambao halikuwa yumo huko kabla Baba akifanya kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaangalia kila mtu na kazi yake. Baba kazi yake ilikuwa na mpango. Yesu kazi yake ni mimi, kazi yangu ni kwenda kuwafilia. I will die for them at the cross. Roho Mtakatifu nitawapiga chapa, nitawaokoa, nitawaconvince, nitawaleta kwako, nitawavuta. Wakati injili inahubiriwa, hapo ndipo unakuwa convinced. Unaona haya masina. Na inafaa nimrudie Mungu. Haleluya. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anakupiga chapa cha wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hao ndio wale watu ambao Yesu anasema pale, njooni kwangu na mimi nitawapumzisha mzigo mzito. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka niongee na watu ambao wanajibebea mzigo. I'm not so talking with a sinner today. Sio ile dhambi ambayo unafikiria. Nataka niongee na mtu ambao wacha tu kuangalia ile dhambi yenyewe, bali kuna dhambi zingine ambazo unazitenda. Maana unajibebea maisha yako. Yaani una mtu wa kumkabidhi mambo yako, ya kumkabidhi shida zako, ya kumwambia Baba nibebee, Baba nipiganie. Haleluya. Hiyo ndio mtu naongea naye mahali hapa leo. Haleluya. Uko kwa Yesu na bado unataka kujibebea mzigo. Haleluya. Unataka kujibebea maisha yako. Unataka kujibebea nyumba yako. Unataka kukubebea kazi yako. Surrender, mkabidhi Mungu, mwambie Bwana, hii nyumba yangu nibebee, maisha yangu nibebee, mwachie yeye. Maana mtu kama huyo hata ukipitia mambo ya aina gani hatutajua kana kwamba kuna vitu unapitia. Haleluya. Unaweza kuwa unapitia shida kubwa sana, lakini ukitoka pale nje bado unang'arang'ara. Bado unaonekana mwana wa mfalme. Bado watu wanataka kukukopa. Maana wakikuangalia wanakuona a boss. Huyo ni mtu ambao amesurrender kwa Yesu, amejikabidhi maisha yake kwa Bwana, amejikubali. Amesema liwalo liwe, haijalishi wanadamu watanisema nini. Najua Kristo ubaya wetu ni kuogopa kuchekwa, kuogopa kusengenywa. Kwani ukisengenywa kuna ubaya gani? Utakatika wapi? Wache waseme, na usiku watalala. Wenye kusema huwa wanasema hivyo. Wataongea mchana, usiku watafanya nini? So wewe angalia maisha yako na Yesu vile anasema. Jikabidhi kwa Bwana, wacha kujibebea mzigo. Amen. Wewe jifunze kwa Yesu. Yeye ni mpole, ni mnyenyekevu. Haleluya. Na leo anakufunza kana kwamba ujikabidhi kwake, ujisalimishe kwake, maisha yako kila kitu usurrender. Haleluya. Maana bado anakuhuzunikia. Anaangalia bado unateseka, ni kutokujua, ni kutokuelewa. Haleluya. Si kana kwamba hujaokoka. I know Yesu amekufilia msalabani, lakini bado kama Mkristo kuna mambo unajibebea, kuna vitu unajibebea, kuna mambo unajipigania mwenyewe badala ya kuachia Yesu akupiganie. Pigia Bwana Yesu makofi. Yeah, unafaa umtegemee nani? Yesu peke yake. Ndio maana kale ka wimbo katenzi kanalala. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, bali neno lake na moyo. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Oh Yesu, Yesu, Yesu yuna ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu mekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawa. Kumtegemea Yesu peke yake. Haleluya. Utakuwa na raha maishani mwako. Haleluya. Utakuwa na raha ndani ya maisha yako yote. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Utaenda kuangalia watu hata wakija kwako wakuta huna sofa set, huna chochote, hiyo si shida. Wacha waende wakaseme. Amen. Lakini wanajihisi kama mwana wa mfalme, unaona bado mali iliyo ndani ya hii yote ni yako. Amen. Vitakuja kwa wakati wake. Sasa hivi ukitaka tutembeleane mtaogopa.
Amen. Hata wengine huwa hawapendi kualika mtu kwa nyumba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi watakuja kuona kwake kuko nani. Adui wako kuja kuona kuna kitu, unajua una Yesu na una vyote. Amen. Bali ukialika watu kwa Mungu ndani ya nyumba yako, unaalika malaika wa Mungu pasipo kujua. Maandiko yanasema hivyo. Wakati unapokaribisha watu wa Mungu ndani ya nyumba yako, unaalika malaika wa Mungu, unamwalika Mungu. Wewe ulikaribisha Mungu lini ndani ya nyumba yako? Inua tu mikono. Ulialika mtu lini? Kwa sababu ya mawazo ya kidunia. Wewe unaona anakuja kuona hata ukisema unamuonaga vile. Hata kwake hana story. Amen. Na venye huwa anang'ara, na venye tunamuonaga, na venye anamuinua huyu Yesu. No. Hatuko namna hiyo. Amen. Tukija pale kwako, tukanyage mahali pale, amini usiamini, kuna mambo tunakushindia. Maana tutaacha baraka ndani ya ile nyumba. Haleluya. Tutaacha baraka ndani ya ile nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanze kutembeleana. Waalike mtu kwa nyumba yako. Haleluya. Wacha kuona kana kwamba atakuja kuona. Wewe hata kama ataona, shauri yake, wewe wacha akaseme. Amen. Wacha akaseme. Haleluya. Atapigwa na Mungu, maana sasa yeye badala ya kuombea ameenda kukusanyenya huko nje. Haleluya. Wacha tutembee kwako. Amen. Wacha watu waje kwako, wacha waache baraka. Haleluya. Lakini zaidi ya yote wewe usiangalie ni nini uko nayo kwa nyumba, endelea kumuinua Yesu. Endelea kumtukuza Yesu. Endelea kumwabudu Yesu. Endelea kujikabidhi kwake. Mwambie Bwana tawala. Si kana kwamba Yesu hajui kana kwamba unahitaji. Amen. Anajua unahitaji. Na anajua unatamani. Anajua unataka vyote. Anajua unataka kuendesha. Anajua unataka mambo mengi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wajua hayo mambo kuyafundishwa baadhi ya makanisa ni kidogo sana. Haleluya. Ataanza kukuambia mambo ya kuwa pokea magari, pokea manyumba. Haleluya. Anakuletea mambo mengi mpaka za vision zako ilichukuliwa hivi. Wengine uliona kwa TV wanaendesha magari bwana. Kimeumana kila mtu anaendesha gari lake. Amen. Hadi naambiwa sasa pokea gari lako. Kuna mtu ambao anaenda kuendesha gari, anza kuendesha saa hii. Haleluya. Wewe jikubali. Si kwani hata ukakufa bila gari kuna baya gani? Cha muhimu unaenda mbinguni. Hizi vitu vya dunia hazikutie wasiwasi bwana. Hata ukivikosa wewe sema ni sawa. Ukifika kiwango hicho, hapo ndipo utafikia kupokea mambo kama haya. Yaani unakaa kana kwamba hutaki na unataka. Unakaa kana kwamba umetosheka, lakini hujatosheka. Umetosheka kwa sababu uko ndani ya Yesu. Amen. Unajipa kutosheka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumtegemee Yesu. Tunapojikabidhi kwake, tunajikabidhi kwake, tumtegemee. Atutetee. Tunajisalimisha ili atupiganie vita viko. Wacha nikwambie. Nilikwambia kuna watu hawalali kwa sababu yako. Kuna watu hawalali kwa sababu yako. Usiku na mchana. Wanakuandama na kupiga vita. Amen. Mimi leo sikulala. Nimeshindwa na kulala kabisa. Maana shetani alikuwa anajua nakuja kuhudumu. Sikulala kabisa. Ule kwangu alalangi amejua huyu leo hakulala. Haleluya. Nimekuwa na vita vikali. Haleluya. Mpaka nikafika mahali nataka kusalenda. Amen. Nataka kuinua simu nipigie mtu mwambie subiri bwana. Maana vita vimekuwa juu. Lakini nikapana, I'm a man in mission. Siwezi kusalenda. Liwalo liwe, hata kama itakuwa niko vipi nitahubiri pale. Amen. Wewe ambao hutaki nikakanyange hapo nitakanyanga. Amen. Wewe ambao hutaki nikahubiri nitahubiri. Amen. Wewe ambao hutaki niende nitaenda. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nilijua lazima vita viko. Amen. Kuna mtu atafunguliwa, kuna mtu atakombolewa, kuna mtu ataelefuka. Amen. Maana hili neno litakufungua. Sio mimi nakwambia tena kufungua, ni hili neno ambalo nakupea, ni Yesu mwenyewe anakufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana shetani alijua anajaribu. Mimi nikasema liwalo liwe. Natamani kutakuja saa ngine, nikaangalia saa bado ni saa 8. Hai. Na asubuhi itafika saa ngapi? Yaani hizi vita imekuwa vikali. Amen. Natoka hapo nasunguka, naenda jikoni, naingia chooni, bedroom, na yaani angalau masaa yaende. Na keti kwa kiti, wapi? Naenda najiegemea silali. Haleluya. Aha. Naenda kule nasema wache niombe huku kwa mbele, huku kwa sitting huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Vita viko. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukijisalimisha kwa Yesu, vita si vyetu, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Wacha nikwambie ukweli. Na kama wewe huna maadui, naweza kusema ni kama kwamba hujaokoka. Wakati tuliokoka, hapo ndio tulisaini vita. Wangapi wanajua hiyo? Maana Yesu akasema vizuri sana, siku ya kuleta nini? Amani duniani, mbali upanga kufanya nini? Anaendelea kusema kumfitini mtu na nani? Na adui wa mtu ni wale wa wapi? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapopigwa vita, haupigwi vita na watu wa mbali. Wanaanza kwa ngoma yako, wanaanza kwa nyumba yako, kwa plot, kazini. Yeyote yule ambaye anakujua vizuri sana. Lakini hizi vita si vyetu, vina mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yule atakayeshinda vita ni yule ambaye amejisalimisha ili uhifadhiwe, maana la sivyo utaangamizwa. Hizi vita huwezi, usipokuwa ndani ya Yesu huwezi hizi vita, utaangamizwa. Tuko pale ili tuhifadhiwe na Yesu. Amen. Atufiche tu kwa neema yake, si kwa wema wowote ambao umeutenda, ambao unaweza kufanya Yesu akakuficha. Amen. Alitufifia tungali wenye dhambi, alitujua tukiwa hatumjui. Amen. Ya, ni upendo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kisoma Yohana. Haleluya. Inakwambia John 3:16. Kwa jinsi Mungu alimtoa mwanawe wa pekee afe msalabani ni kwa sababu ya sisi atuokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ilikuwa lazima yatimie, maana Mungu si Mungu wa kudanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wamepatana na lazima watimize mapatano yao. Walikuwa wameagree before time began, na lazima wafanye nini? Watimize. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akakuja hapa akatimiza. Amen. Akaishia hapa maisha ya miaka 33 na nusu. Utakatifu wake akatuvalisha. Amen. Akatulipia deni ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ili kusiwepo na kifo ndani yetu. Sisi hatutakufa. Sisi hatutakufa. Simaanishi kile kifo ambao unafikiria ya huyu mwili kufa na kuingia mchangani. Amen. Huyu mwili utakufa utaingia mchangani, lakini roho itamwabudu Bwana milele milele. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo sisi hatutakufa. Sisi ni kulala tutalala. Na mambo kama hayo hayafai yakutishe. Maana yote yaliisha pale msalabani. Yote yaliisha wapi? Paulo Yesu aisieni wadhala. Ima. Ya, yote msalabani alifanya nini? Aliisha. Yote alimaliza Bwana, yote msalabani, yote alimaliza Bwana, yote msalabani. Wewe unapoona hatunalala, unaota watu wanakufa, unaona mwengoni mnasika, unaona magonjwa ndio hao, unaona roho ya hizo visikutishe. Haleluya. Maana hakika na kwamba najua huwa mnaota ndoto. Sitaki mfocus kwa ndoto. Nataka mfocus kwa maandiko. Sitaki mfocus kwa maono. Nataka hasa tuangalie neno linasemaje. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wajua wale watu wa kufocus katika vision and dreams. Amen. Hao ndio wanjidai ni watu wanaomba sana. Na hao ndio wanakwambia tumeenda milimani, tumeenda Gorila, tukaenda tukafunga siku fulani. Na ukiuliza walisoma Biblia kwa muda gani, kwa masaa mangapi, utakuta hakuna. Siku ile nyingine walikuwa wamekaa katika kuomba. Sasa wakikosana katika kuomba, wajua wanatarajia nini? Wanatarajia kusikia kitu kipya, Mungu kunena na wao. Na hapo ndipo atakuja kwambie Mungu aliniambia. Wanatoka kwa maandiko.
Okay, Mungu ameongea na hii na amemaliza. Amen. Usingojee mambo mengine akuje kutuambia na hiyo niliacha. Kitambo nilikuwa naweza kusema Mungu ameniambia. Haleluya. Amen. Nilienda nikipunguza. Maana ni mafundisho ya upotevu yalikuwa yamekita mizizi ndani yangu. Hata kwako eh. Lakini lazima endelee ukiyatoa. Haiwezi toka kwa siku moja. Amen. Lakini ndio maana unaendelea na kuelewa maandiko, ujue Mungu alimaliza kila kitu. Maana hayo mambo Yesu alikuwa anaongea na manabii nyakati zile, si nyakati hizi. Waebrania 1:1, nafikiri unajua. Amen. Sijasema usome, unajua hiyo. Aliongea. Amen. Na manabii kwa njia nyingi, kwa sehemu nyingi, lakini siku hizi anaongea kupitia mwanae. Kupitia mwanae nani? Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndio nini? Huyu ndio Yesu. Haya maandiko ni pumzi ya nani? Pumzi ya Mungu. Haya maandiko ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Ukisoma Yohana pale 1:1 kuendelea mpaka 13, 14 huko. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo utatambua kumbe ili andiko, ili neno ndio lifanyika kwa nini? Mwana ambao anaongea na kanisa lake saa hii. Yesu saa hii anaongea na kanisa lake through scripture, kupitia maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Anaongea na kanisa lake. Haleluya. Anasema tujikabidhi kwake, tusalende kwake, tujisalimishe ili atuhifadhi. Kuna kuhifadhiwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Alituhifadhi hata wakati wa corona. Wacha nikwambie, hata sasa maisha yamekuwa magumu, tutahifadhiwa na Bwana hivyo hivyo. Maana lazima maisha yawe magumu, maana iliandikwa hizo nyakati zitakapofika mambo yatakuwa magumu, magonjwa yatakuja, njaa itakuwa kubwa, utasikia mitetemeko ya kila aina, utasikia vita huku na kule. Haya mambo ya bado yanafanyika na bado yataendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Cha muhimu sisi tubaki kuwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu. Kuna kupiganiwa mpenzi. Najua unapitia mambo magumu na mambo mazito. Haleluya. Lakini kabidhi Yesu. Mwambie Yesu, nakabidhi maisha yangu. Maisha yangu ye Bwana nakukabidhi wewe. E Bwana pokea roho yangu tawala. E Bwana pokea roho yangu tawala. Kabidhi Bwana maisha yako. Mwambie tu Mungu niongoze, nitetee, nihifadhi, nipiganie. Amen. Ukiona mambo yanazidi kuwa magumu, wewe endelea kusurrender. Na ukikubali mapenzi ya Mungu yafanyike. Kwa hiyo baya yetu ni kukataa mapenzi ya Mungu ifanyike. Lazima mapenzi ya Mungu ifanyike ndani ya Mkristo. Amen. Lazima mapenzi ya Mungu yafanyike ndani ya nani? Na the more unang'ang'ana kukataa mapenzi ya Mungu kufanyika juu ya maisha yako, the more unafanya kuwa mambo yanakuwa magumu.
Hii ni madhabahu ya milima.
Unajua hiyo? Haleluya.
Madhabahu ya
Hayo ndio mashaka itaendelea kuwa makubwa kwako. Isipende ukubali na mapema.
milima.
Kuna mambo wewe kwa unapitia maishani mwako, lakini mapenzi ya Mungu inafanyika juu ya maisha yako. Mungu ndiye ameachilia yale mambo yafanyike. Yanafanyika ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Uongozi mimi leo
Haleluya. Yanafanyika ili Mungu ajitwalie utukufu.
tunapoangalia madhabahu yetu
Amen. Kama vile Ayubu.
milima ya milima.
Ayubu alifanyika ile ambayo ilifanyika, Mungu akajitwalia utukufu. Amen. Mungu anaweza achilia hata biashara yako ikakufa kabisa, kabisa, kabisa.
Kwanza madhabahu ambayo iko madhabahu ya milima.
Kila uking'ang'ana hupati.
Amen.
Kila ukiongeza pesa zinachomeka.
Mungu atatuma baraka kwako.
Kumbe kuna sababu na Mungu.
Unatumia Mungu
Kumbe kuna mahali Mungu amekuandalia. Kumbe Mungu anataka uchekwe, utukanwe, waambiwe ako wapi Yesu wako?
ndani.
Kila siku ni maombi, hatulali kwa sababu ya kelele zako.
Wewe ni
Ako wapi Mungu wako? Unaulizwa hivyo, ako wapi Mungu wako?
lazima
Saa hiyo tunamuona tu kanisani. Na unakuta wale ambao hawajaokoka, wao hata maisha yao ni mazuri kukushinda wewe. Kwa nini Mungu wako asitukanwe? Atatukanwa.
Haleluya.
Lakini Mungu ameachilia watukane huyo Mungu aliye ndani yako. Maana iko siku atajitukuza.
Haleluya.
Iko Siku atasema hakika kuna Mungu anaishi ndani ya yule mtu. Huyu ni fulani, huyu ni yule dada, huyu ni yule mzee aliyekuwa anapitia yale mambo.
Bwana Yesu. Kama ni kuimba, kama ni kucheza.
Watasema hakika kuna Mungu na watatamani huyo Mungu wao.
Haleluya.
Sasa lazima ukubali mapenzi ya Mungu kufanyika maishani mwako. Lazima ukubali baadhi ya mambo hata kama ni machungu uyameze. Amen.
Haleluya.
Yeah. Ndio nadhani imeandikwa ni ngumu kumeza. Hata kama ni ngumu kumeza, mwambie Bwana akupe uwezo wa kuimeza. Utaimeza. Haleluya. Utaimeza. Amen. Maana mambo mengine hufanyika ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Yeah. Lazima ukubali mapenzi yako yafanyike, unifinyange siku zote. Haleluya. Si mnajua hiyo ndio wimbo za tena nimesahau. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati mapenzi ya Mungu yanafanyika maishani mwako, hapo ndipo Yesu anakuponda-ponda, anakuunda, anakufanya chombo kizuri, unaingia kwa box yake. Pigia Bwana Yesu makofi. Maana Mungu katili anaongea mambo mengine ili akuondolee kiburi. Maana wakati ule tunapigwa ndio tunajua kwenda kanisani. Kuna watu hawaendi kanisani kabla ya mambo, bado ukiwa mambo ni mazuri utamuona. Ukiona Wakristo wamejaa makanisa, hata sasa hivi watu wamejaa kwa sababu wana mashida ndio. Na maandiko jinsi ilituambia baadhi yao wanaenda pale ni kwa sababu ya matamanio ya mioyo yao, si kwa sababu wanataka Mungu. Wanaenda pale kwa sababu wana shida, wanataka kupona, wanataka baraka, wanataka magari, kwa sababu wanarogwa, si kwa sababu ya Mungu. Kwa nafikiri naongea na mtu ambaye amekomaa. Hata ukibarikiwa usiingie mitini. Hata mambo yakiwa mazuri usiingie mitini. Jua ni jukumu lako kumwabudu Mungu milele na milele. That's why hiyo ndio maana uliumbwa. Uliniumba nikuabudu. Niumba. Kuna mwimbaji aliimba hiyo, sijui ni Christine Shusho ama nani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliumbwa tumwabudu Mungu. Amen. Ukijua hilo, hakuna siku utabarikiwa uingie mitini, ama utabarikiwa uone ngumu akumtumikia Mungu na fedha yako. Haleluya. Utajua hiyo ndio jukumu lako. Amen. Kama mshirika wa Yesu. Amen. Kama mshirika wa Mungu. Haleluya. Na unapojua unapofanyika mshirika, ujue kuna majukumu ya mshirika. Amen. In a local church. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukikumbuka kuna siku nilikuwa nafundisha juu ya church. Local church na majukumu. Amen. Na nitakuja rudia tena kufundisha. Ujue kana kwamba una majukumu na stahili ufanye. Uwajibike kama mtumishi wa Mungu. Ugharamike kwa ajili ya kazi ya Mungu. Usimame na kazi ya Mungu. Maana hiyo ndio kazi umeitiwa. Kazi ya Mungu ibebe kama nyumba yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ule ni ule mtu ambaye ameamua kuwa mshirika kweli kweli. Amen. Kwa hiyo ninarudi pale. Kubali mapenzi ya Mungu yafanyike maishani mwako. Hata kama unapitia mambo magani, wewe ndio bado Yesu anaungua moyoni mwake. Anaungua, anaona zile shida ambazo unapitia. Anaungua, anaona yale mambo ambayo unapitia, na yuko mbioni kukutetea. Ako pamoja na wewe, atakupigania, atakuhifadhi, atakutetea, atakubariki, atakupa tamanio ya moyo wako. Hakuna jambo ambalo limemshinda Kristo Yesu. Hakuna jambo ambalo limemshinda Bwana wa Bwana. Amen. Yeye ndiye jemedari wa vita. Yeye ndiye mfalme wa falme. Yeye ndiye mganga wa waganga. Haijalishi unapigwa vita na waganga wa aina gani. Haijalishi umetoka kwa mboma ya aina gani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kianza kusema na mboma ya kwetu tunasumbuliwa na vitu hizi na hizi, nitakuja kufanya nini? Mwingine anakuambia nenda kalete sadaka ya aina fulani. Uje nikuje hiyo madhabahu ya kwetu. Maana kuna madhabahu ya kwetu. Watu hawaolewi, watu hawaoi, watu wanakuwa walevi, watu hawaendelei, watu hawabarikiwi. Hiyo madhabahu iko, sijakataa. Hizo vitu viko. Amen. Hawa watu ambao huwa mnawaona wahubiri wa TV, yale mambo wanaeleza ni mambo ya ukweli, si kana kwamba hayako katika ulimwengu wa rohoni. Peke yake ndani ya maisha yako amekutenganisha na madhabahu ya kweli, lakini si kana kwamba ile madhabahu haitakupiga vita. Nataka uelewe hiyo. Umetenganishwa na ile madhabahu.
Kupiga vita. Lakini kupiga vita kitakuwa kana kwamba vita unaopigwa na ile madhabahu si vyako vina nani? Maana wanatamani kukurejesha wapi? Misri kuabudu ile madhabahu. Wanatamani wakurejeshe ili ukaabudu ile madhabahu. Haleluya. Wao hawana ufunuo kana kwamba ulichaguliwa kabla ya wakati, wewe sio kuabudu hiyo madhabahu. Amen. Sawa, umezaliwa kwa hiyo boma na una damu ya hiyo boma, lakini haujui kana kwamba wewe umesafishwa, umeoshwa na damu ya nani? Ya Kristo. Haleluya. Sisi tumeoshwa na damu ya nani? Tukatenganishwa, tukaondolewa ule uchafu wa hiyo madhabahu, tukatolewa katika hiyo madhabahu. Amen. Na damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Ndio maana wewe tunaimba kuosha, kuosha na damu, na damu itutakasayo yako ya kondoo siwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wewe umesafishwa na husafishwi kwa siku moja. Sanctification ni kazi inaendelea. Umekuwa justified, but sanctification continues day after day. Utakaso unaendelea kila siku baada ya siku, unaendelea kusafishwa baada ya kila siku, unaendelea kuondolewa vile vita katika ile boma. Ulikuwa na spirit fulani inaendelea kutolewa polepole, sometimes inarudi. Amen. Sometimes inarudi. Haleluya. Sasa kuna mtu alikuwa ameokoka lakini kwa mkutano pale anapiga chupa yake moja. Haleluya. Roho Mungu anamkuja, wao umerudi pale pale, anarudi anaacha. Amen. Ni ile spirit bado inamwandama. Inamwandama. Hiyo amekombolewa, ameokoka, lakini kuna mambo fulani hazina ilikuwa zimeondoka, kuna zinarudi tena. Bado yale mambo yanakupiga vita. Haleluya. Hata Farao alipoachilia wana wa Israeli pale tulisoma juzi, akwambia chukueni kila kitu mpaka wakawapelekea. Amen. Baadaye alirudi akaona, wow, tumeachilia hao watu wameenda, lakini tutakuwa tunatumikiwa na kina nani? Akaachilia jeshi lake kubwa waende wafuate nani? Wana wa Israeli waregeshe wapi? Haya maroho huwa bado inatamani kurudi nyuma, waende wakamtumikia shetani tena. Haleluya. Shetani anasema sasa nitakuwa ninaabudiwa na nani? Nitakuwa natumikiwa na nani? Amen. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo inaendelea day to day. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapojisalimisha kwa Yesu, vita zinabaki sio vyetu tena. Vita vinabaki vikiwa ni vya mwenyewe. Sisi tunahifadhiwa pale. Haleluya. Tunakuwa na mchungaji mmoja ambao ni Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Ambaye atatutetea, ambaye atasimama na sisi. Haleluya. Kujisalimisha kwa Yesu. Yesu anataka mtu ambaye ameamua, amekabidhi maisha yake, amesema maisha yangu mimi kuanzia leo Bwana ninakukabidhi wewe, ili tujifunze kwake, maana yeye ni mnyenyekevu. Haleluya. Ni mpole. Yeye ndiye ako na kila kitu. Haleluya. Yesu alikuwa kila kitu. Haleluya. Maana yeye na Baba ni kitu nini? Ni kitu kimoja. Yeye na Baba ni kitu kimoja. Na urithi wa Yesu ndio kina nani? Urithi wa Yesu ni wewe. Haleluya. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 11:25. Turudi hapa Mathayo.
Mathayo 11:25, neno la Bwana.
To 27.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna ajuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akashukuru. Ni Kwa sababu ya nini? Ya mambo ambao Bwana amewaficha wenye hekima, wasomi, wajanja wa dunia hii, waganga wa dunia hii, wenye akili zao waliweza kufichwa siri ya ufalme wa mbinguni, bali Mungu alitufunulia sisi. Amen. Unajua wale watu ambao wameokoka, baadhi yao si wasomi sana, si kana kwamba hakuna wasomi, lakini ukiangalia wale ambao wanaokolewa na ule uguso ile injili ihubiri wao, ni wale watu ambao hata hawajasoma. Kuna mtu anadigirii hapa? Kama unadigirii inua mkono. Hakuna hapa hata mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna mtu hapa ako na diploma? Hakuna. Isipokuwa tu mimi na diploma ya mbinguni. Amen. Mimi ndio na diploma peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yesu akasema nimekabidhiwa mambo yote, amepewa vyote. Vyote viko mkononi mwa nani? Vyote vimewekwa mkononi mwa Yesu na Baba yetu. Amen. Na walili ni akina nani? Mali ya Baba ni yetu. Lakini tunaipokea kupitia nani? Lazima tumkubali Yesu. Lazima tumtii Yesu. Lazima tumtumikie kama nani? Kama Mungu. Lazima tujifunze kutoka kwake. Haleluya. Lazima tujifunze kutoka kwa nani? Na leo ametufundisha kujisalimisha ama kujikabidhi ama kusalenda kwake ili atuhifadhi, ili atubariki, ili atutetee. Haleluya. Maana pale kwake ndipo kuna uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Wajua ukiwa umebeba mambo na akili zako na unatumikia Mungu, badala ya kubarikiwa unalaaniwa. Kwa sababu utakuja hapa nikwambie toa kwa sababu ya hii all. Na utatoa si kwa sababu unatoa kwa sababu ya Mungu, utatoa kwa sababu tumepanga ama tumesema na unapatikana pale ndani. Utafanya kwa kutoka moyo wa ndani, utafanya kwa sababu ya kuogopa mwanadamu. Unabeba mambo yako, unasema natoa hii na ile nyumba yangu sijalipa, natoa hii na sijafanya yale mambo ambayo nataka kufanya. Badala ya kupokea baraka unapokea laana. Maana wewe bado unajibebea mambo, lakini mtu ambaye hajibebei mambo, yeye husimama kwa kutoa na akabarikiwa. Maana anapotoa hatoi kwa kunungunika, anatoa kwa hiari, anatoa kwa sababu ni haki yake, anatoa kwa kuelewa, anasimama na Mungu kwa sababu anajua ni haki yake kusimama na kazi ya Mungu. Haleluya. Sio mtu kama yule hata akitoa anaendelea kubarikiwa. Lakini wewe ambao unatoa kwa sababu unajibebea mambo, unajipangia mambo, unaenda ukinungunika, badala utoe ubarikiwe, unatoa unaendelea kuwa maskini. Ndio maana nakwambia mtu mmoja hata hivi usitoe. Maana ukitoa bado utaendelea kuteseka. Awali uende ukule hiyo pesa na familia yako. Awali uende ufanye yale mambo yako unataka kufanya. Mpaka siku ile utafunguliwa ujue kweli. Mpaka siku ile utawekwa huru, maana wewe bado hujawekwa huru. Unapotoa ukinungunika, wewe bado hujawekwa huru. Unapotoa ukiona kana kwamba umepungukiwa, hautaweza kutimiza malengo ya mambo yako ambayo unapanga, wewe bado hujafunguliwa. Na mtu kama huyo utakuja kusema hapa hakuna Mungu, kwa sababu watoa, the more unatoa the more unaisha. Amen. The more unatoa ubarikiwe, hivyo ndivyo unazidi kuwa fukara. Amen. Sababu utabarikiwa vipi na bado hujafunguliwa ukajua why, kwa nini tunatoa, umuhimu wa kutoa na tunatoa kwa sababu gani? Amen. Hata fungu la 10. Amen. Hatutaki watu ambao hawajakomaa pia waitoe, maana akitoa bado hajajua. Katika Old Testament fungu la 10 walikuwa wanatoa kama sheria, na ukipunguza ama ukiongeza umevunja ile sheria. Katika New Testament, Agano Jipya ambao ndio tuko sisi saa hii, sisi tuko katika Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Hatujafungwa na nini? Na sheria. Hatujafungwa na sheria. Lakini hata kama hatujakuja na sheria, maandiko yanasema tuvunje sheria. Yesu alisema nilikuja kutilia mkazo. Nazungumza sheria ya kutoa. Amen. Maana Mungu alisema lazima tutoe ili tukaweze kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. So hata tithe yako wewe unajua 1,000. Zaidi ya 1,000 ni pesa ngapi? Ni 100. Sasa katika Agano Jipya inaruhusiwa na zaidi utoe hata zaidi ya hiyo 100. Si lazima utoe ati hiyo 100 kwa sababu maandiko yanasema 100. Hiyo ilikuwa ni ya watu ya wapi? Agano la Kale. Amen. Na kama alikuwa atoe kidogo, amevunja sheria. Na hata akitoa nyingi pia amefanya nini? Amevunja sheria. Maana tuangalie sheria za nchi. Amen. Umefungwa siku 30 ama mwaka mmoja pale jela na siku zako zimeisha 30. Unaweza kusema niongezeni siku zingine 3 nikae pale jela. Zingine zimeisha ndio unatoka. Uende nyumbani. Unaanza kusema sina cha kukula, naenda kula nini? Ukiingia pale ni gharama, maana ulikuwa umepimwa hata kukaa pale kile chakula kimepimwa. Ukikaa pale hakuna chakula yako ya kukula. Haleluya. Kwa hiyo hizo sio siku zako zimeisha pale, ni uende nyumbani. Agano la Kale ilikuwa ni kile wameandikiwa watoe hicho. Agano Jipya tunafundishwa kutoa hata zaidi. Amen. Hatujawekewa limit, unaweza kutoa fungu la 10 na badala, maana hatari ni ukiipunguza. Ukiipunguza umeumia. Maana sasa umevunja sheria. Lakini kuliko ufike mahali uchanganyikiwe, huu mwaka mwezi huu ama nimepata pesa hata sijui nimepata ngapi. Kupiga mahesabu uelewe. Kuliko umwibie Mungu, afadhali utoe sahihi. Lakini ukisema naona ni kama nimepata 5,000, naenda kutoa 2,000, umeiba, umevunja. Amen. Unafungua nafasi ya shetani kupiga vita baraka zako, kupiga vita kazi yako. Amen. Hiyo nazungumzia kuhusu nini? Kuhusu kutoa kama sheria na mambo ambayo tunastahili kumkabidhi Mungu, tumwambie Bwana tawala, ili ukaweze kutubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ndio maana kuna hata sadaka ya kuja kushukuru baada ya kutendewa. Amen. Unakuja kushukuru. Kuna mambo huwa unafanyiwa na Mungu na huji kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo na mtu akisema naleta sadaka ya kushukuru kwa sababu nimemaliza miezi 5 bila kwenda hospitali. Yaani unakuja tu kutolea Mungu, unaambia hii ni sadaka yangu, ninashukuru Mungu. Mahali nimefika, kama sio wewe singefika. Mahali niko sahihi, kama sio wewe singefanya nini? Singekuwa. Haleluya. Haya ni mambo ambayo yamewekwa kwa mtu ambao, na yule mtu anaweka mambo kama hayo, ni yule mtu ambao amesurrender kwa Yesu na ametoshana mambo yote, anaona ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama hujafika kiwango hicho ni ngumu. Luka 5:11 mpaka 14.
Luka 5.
5:11 mpaka 14.
Neno la Bwana. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka naye waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika, takasika. Na mara ukoma wake ukamuondoka.
Amen. Endelea.
Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni mtu alikuwa na ukoma. Amen. Baada ya kukutana na Yesu, yeye akasema nataka kutakasika, nataka kupona, nataka unisafishe, nataka unioshe, nataka uniondolee huu ugonjwa. Yesu akamwambia pokea, na akapokea, akapona. Amen. Na akamwambia nenda ukajionyeshe kwa kuhani. Haleluya. Akaenda akapeleka sadaka ya kushukuru, akaenda pale na akaenda akashukuru. Kwa sababu gani? Ili iwe ushuhuda kwa wengine. Amen. Unajua wakati unapokuja Unashuhudia, unasema hii ni sadaka yangu ama Yesu amenifanyia, inajenga mtu mwingine, anabeba imani kupitia wewe. Kuna mtu imani yake ilikuwa iko chini, anaanza kuona kumbe hata mimi nikisubiri, nikivumilia, nikikaa ndani ya Yesu, nikiendelea kumtumikia, nikiendelea kumtolea, hata mimi nitakuja kubarikiwa. Amen. Lakini shuhuda zenu saa zingine zitakuvuja. Hamna shuhuda za mtu ambaye aliye na mwana ndani yake. Unafaa ukitoa shuhuda unasimama kumwaibisha shetani. Unaongea maneno ya mtu ambaye ana Yesu ndani. Ninasimama kumwaibisha shetani. Nimemwona Mungu maishani mwangu. Amenitendea ABCD. Haleluya. Amenipigania. Amenitoa mbali. Haleluya. Unatia mwingine moyo. Ule mwenye ukoma aliambiwa ukajionyeshe, ukashukuru, upeleke sadaka yako kwa kuhani. Haleluya. Kuhani ni yule aliyewekwa mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hapa hakuna watu utakutana na Mungu hapa. Amen. Huwezi kumuona Mungu hapa, lakini Mungu yuko. Ameweka mpangilio na njia za kuabudiwa na akaweka madhabahu. Uje mwambie Mungu, seme Bwana, mimi nakuja kushukuru. Mimi ni ule fulani wa fulani niliyetendewa kitu fulani. Kuna vitu niliomba hapa. Maombi mangapi umeomba hapa tangu tufungue hii? Hakuna moyo hujawahi kujibiwa tangu ukae hapa. Miaka yote ambayo umekuwa hapa. Ushaikuja akasema kuna ombi niliomba na nimepokea. Nilikuwa nakuja kushukuru. Kuna jambo niliomba Mungu, nakuja kushukuru. Kuna kitu nilikuwa sina, nimekipata. Kuna jambo lilikuwa linanisumbua, Bwana amenipigania. Unakuja tu kushukuru. Na kupitia kushukuru unatendewa, maana umekuwa mwaminifu kwa kile kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio vitu vinasababisha tunakosa kubarikiwa. Tuko pale hatuondoki sana kwa ule ujumbe, kwa nini hatubarikiwi? Haleluya. Kuna baadhi ya mambo unakosa kuyafanya, wewe unaona kana kwamba, acha nikwambie hizo pia bado ni dhambi. Maana maandiko yanasema hatuyafanye. Na tufanye, tunakosa kuona Mungu. Amen. Kwa sababu ya mambo madogo madogo ambao tunafaa tujisalimishe kwa Mungu, tumuoneshe Mungu tumekubali na tuko tayari kuyafanya. Unakosa kuona Mungu. Unataka akufanyie nini kama wewe kuja kushuhudia? Amen. Hii ni jambo tu kidogo, wewe unaona hii ni kidogo, watu watasemaje? Wewe ushuhudie hiyo kidogo, wewe ndio unajua. Kwako ni kubwa, sisi tunaona ni kidogo. Lakini unatendewa na unanyamaza, na yale Mungu anasema nenda ukatoa shuhuda hiyo ili uwe shuhuda kwa wengine, ili ijenge wengine, ili isimamishe wengine. Kuna mtu imani yake iko chini, na anaposikia anaona wewe unasimama, mama mzima, mzee mzima, unashuhudia, yeye pale anatiwa nguvu, anapokea nguvu mpya, anasema kumbe inawezekana, kama fulani ametendewa, hata mimi ninatendewa. Kama fulani amepiganiwa, hata mimi nitasimama na huyu Yesu atanipigania. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tuko pamoja? Ama umelala? Amen. Ukilala ni makosa. Amen. Mhubiri mmoja kutoka UK jana, wakati tulikuwa huko seminar, Pastors Conference APC. Haleluya. Akasema, just imagine, mimi nitoka all the way from UK. Kwao ni Nigeria, lakini kanisa lake liko Uzunguni. Amen. Ndiye alikuwa anatufundisha. Nimetoka Uzunguni, sijaenda kwetu Nigeria, nimeingia nje ya Kenya, nimekuja kufunza. Haleluya. Kanisa la Mungu limegharimika, limenilipia mpaka ndege, nimekuja mpaka hapa, nimekutana na nyinyi mapasta na mabishop, na watu wanalala kanisani. Na hiyo kuna watu walikuwa wamelala. Najua kulala si hapa peke yake. Haleluya. Anauliza swali mzuri sana. Ambao ule kile alikuwa amelala aliamka. Wewe wakati unaenda shambani unabeba njembe, watu wanaenda kulima, wanaenda kupanda, na wewe uende ukalale. Wakati wa kuvuna utavuna nini? Huwezi vuna. Wakati umeingia kwa darasa watu wanasoma, wanasikiza mwalimu, wakati wa mtihani wewe utaandika nini? Watu walichangamka. Ilibidi usingizi ukaenda. Maana wakati Watu wanapewa kile kitu kizuri, shetani ni mjanja sana. Anakukamata usisikie, na ule ujumbe ulikuwa ni ujumbe mzito. Amen. Haleluya. Ya, mpaka hata na sisi tukaongezwa nguvu. Amen. Huwa lazima tukaongezwe nguvu ili ninaposimama ninasimama na ujasiri. Ninasimama kwa kuongezwa nguvu mpya. Ninapewa ujasiri mpya. Haleluya. Ninapokufundisha nakufundisha kitu ambacho niko na uhakika nacho. Haleluya. Lakini kama nitalala sitasikia. Amen. Siwezi kubali usingizi nipate za hiyo. Ambia usingizi kaa kando na mimi. Nimeacha kazi yangu, nimeacha mambo yangu, ninakuja kusikiza, alafu uje unishike. Kubali. Wewe uliacha shughuli zako, umeingia pale. Basi usiende ulale huko nyumbani. Usije kusikiza. Haleluya. Akasema amelipiwa ndege na kanisa. Tumefika pale tumeandaliwa kila kitu, mapochopocho tunakula kwa gharama ya kanisa. Nyinyi mnaweza hiyo? Hapo mnaweza? Haleluya. Tunashindwa hata na kununulia pasa sukari robo tumpelekee. Hao wanajitoa, watu ambao wameamua kutumikia Mungu. Wanamlipia mtu ndege kila kitu, aende akafundishe watu wengine kwingine. Na mahali anafika anakuta wale wako pale nao wamemwandalia chakula kila kitu bure. Hakuna pesa tunaitishwa. Sisi ni tuende tukafundishwa, anatulia. Mmekuja hapa mmesimamiwa mpaka chakula mnakula na vinywaji. Cheni ni kuja kusikiza tu, alafu nalala. Imagine. Umelipiwa kila kitu. Mpaka chakula umekula, wewe unakuja tu hivyo, ulikuwa unakuja kulala hapa. Kulala nje ya hapa. Amen. Watu wakachangamka. Maana injili ilikuwa imepamba moto. Haleluya. Kwa hivyo hata hapa sitaki kulala. Wakati nakutapikia kile nimelishwa kimetoka mbali na wewe unalala. Utainuka lini kiroho? Tulipewa hayo tupeleke makanisani. Nikileta kanisani wewe umelala. Haleluya. Imelipwa kutoka ng'ambo imeletwa. Mimi niache shughuli zangu na mimi nikapokea. Kwani ningekwambia wacha shughuli zako siku mbili, kutoka asubuhi tunaingia saa 3 mpaka saa 10, wewe huwezi. Lakini kukuletea hapa wewe ulikuwa kazini unakuja unalala. Unajifanya pala. Kuanzia leo hakuna kulala. Ukilala tutakuwa tunakosana. Wangapi mnakubaliana? Hakuna kulala. Haleluya. Wakati unalala huwa nasikia uchungu sana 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 sana. Huwa nasikia uchungu sana. Ni vile siwezi chukua fimbo nikakuchapa. Ingekuwa ni kule shuleni ungechapwa na mwalimu. Ulikuwa unachapwa na kitabu pa! Inalia mpaka darasa mzima kila mtu anasikia. Yaani mwalimu anafanya makusudi pa na hiyo kitabu hapo. Inalia mpaka usingizi unaenda. Amen. Na hivi ningekuwa Yesu ningekufanyia hivyo, maana najua ungeniuliza, si Yesu amefanya hivyo. Mimi niko mwanadamu. Nikifanya hivyo hutakuja. Nasema hapo nilipigwa na pasta, siendi hiyo kanisa tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujisalimishe kwa Yesu. Tujifunze kutoka kwa Yesu. Tukubali maisha yetu Bwana hayatawale. Tukubali atubebee mizigo. Amen. Tukubali kubeba mizigo ndipo tutaona maisha yakibadilika. Amen. Ndio tutaweza kuinuliwa. Hautatishwa na wale ambao wanakupiga vita. Hawakutakii mazuri. Wanakusukumia kila maroho, magonjwa, vita vya kila aina. Kana kwamba usukumiwi. Amen. Unasukumiwa. Lakini haya ni mambo hayana budi kuja, yatatupata. Hata mengine yatafanikiwa kukupiga, lakini inapokupiga iko na sababu na Mungu. Maana Mwenyezi Mungu hutumia majaribu kutuinua, kutuweka kiwango kingine. Kama wewe upitii jaribu, wewe hujaokoka. As a Christian, ni lazima ukubali kuteseka pamoja na Kristo. Lazima tushiriki mateso ya Yesu Kristo. Haleluya. Lazima tushiriki mateso pamoja na nani? Na Yesu. Kwa hiyo wakati tunaposhiriki mateso na Yesu, hatuonagi kama kuteseka. Tunakubali, tunajikubali. Haleluya. Tunasema ni mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Ni sehemu moja ndani ya wokovu lazima tuipitie. Haleluya. Kwa hivyo tunapojifunza mambo kama haya, nafikiri tutakuwa watiifu.
Haleluya. Kutii ndani ya Kristo Yesu. Kutii ndani ya Yesu. Ukifanyia jambo unakuwa mtiifu, acha tu nikashukuru. Haleluya. Amen. Si lazima pia uje na sadaka. Naweza kusema kusimama hapa, jameni, ninashukuru Mungu aliye hai. Amenitoa mbali, amenipigania, amenitendea, amenifanyia ABC. Inatia moyo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu wewe unajiona ni kama uko nyuma, lakini yeye akikuangalia anaona uko mbele sana kiroho, umemwacha. Yeye anafikiria hivyo. Na wakati unasimama unamjenga, unamtia moyo, unamsimamisha, anaona inawezekana, ana yeye anapokea ujasiri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tujifundishe hiyo. Tuendelee kuangalia kutii ndani ya Kristo Yesu. Luka 5 hapo. Hapo hapo. 1 mpaka 6.
Luka 5.
Anzia hapo 1 mpaka 6.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Amen. Walishinda usiku kucha wakitafuta samaki baharini na hawakupata. Lakini Yesu alipopita karibu na wao na akawaambia, fanyeni ABCD, rusheni upande ule. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipokubali tu wakatii na wakafanya sawa na vile Kristo aliwaambia, waliweza kupata samaki wengi mpaka hata wao wanawashinda na kuvuta ile neti sababu ya wingi wa zile samaki. Wakati tutakapojisalimisha kwa Yesu na tujifunze kutoka kwake na tutii na kubali vile ambavyo anasema tufanye, hapo ndipo kuna kubarikiwa kwetu. Maana vyote amekabidhiwa na Baba, vimo mkononi mwake. Haleluya. Na hapo ndipo tunaendelea kufundisha yale mambo madogo madogo ambao wewe unayaona ni madogo, lakini ndiyo yanasababisha wewe usibarikiwe. Tangu nilipoanza kuhubiri tarehe 26, nikwambia nilikuwa nimechukua hofu ya miezi miwili nikikuangalia wewe. Nimekuwa nikiangalia the weakness, udhaifu wetu ule ambao unasababisha tunakosa kufikia kuona baraka za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mambo ambao ni madogo madogo ambao unaona kana kwamba hayafai, haya ndiyo yanasababisha tunakosa kuona baraka za Mungu. Amen. Bwana focus kwa yale mambo makubwa, lakini unasahau kana kwamba sheria, hata ukivunja hivi umevunja sheria zote. Ukikosa kusimama na vile Mungu ambaye anakuambia. Amen. Hizi vitu vidogo vidogo, fungu la kumi, sadaka yako, kutii kwako, kutumikia Mungu na fedha yako, kushukuru tu kama ile ambayo tumeambiwa hivi, huwezi kumuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe utaona tu kuimba na kwenda kuhubiri pale nimetumikia Mungu. Bado kuna mambo mengine unastahili ufanye, uwajibike zaidi. Uje hapa uje ufagie. Haleluya. Uje hapa uje upanguze viti. Amen. Si kazi iliandikiwa watu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa mchango wa kiroho mimi sijaipita na huduma yote kanisani. Haleluya. Maana nilikuwa namtafuta Mungu. Amen. Kama ni kwaya nilikuwa ninaenda, sijairuka hata siku moja nikakosa kwenda kwaya. Sasa hivi nikisema tuje kwaya hapa kila Jumamosi, tunataka kuwa na waimbaji, utaona watu wanashindwa. Maana huwezi acha shughuli zako. Amen. Wakati nitasema turejeshe ushirika vile tulikuwa Zunguka nyumba kwa nyumba, kuna watu watashindwa. Amen. Utaacha shughuli zako uende ushirika, utaacha pesa uende ushirika. Mimi nilikuwa nafunga duka. Haleluya. Watu wananipigia simu na kuta wamekaa pale wanateta. Amen. Wasema wewe ulifunga ulienda huko kanisani, huyo Mungu utakuwa huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujikabidhi kwa Mungu na ukubali Yesu atawale maisha yako. Utafute huyu Mungu kwa bidii. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ili umuone. Wewe usiseme niko na neema tu. Kwa sababu umeokoka na umekuwa neema. No, kuna kung'ang'ana pia. Haleluya. Tunataka tung'ang'ane. Useme ati najua kuomba sana. Hata unakaa tu unazama kwa kuomba, kwa kuomba, ati wewe ni mwombezi unangojea matunda yashuke kutoka mbinguni kwa sababu unafunga na kusija kuambia usifunge na usiombe. Lakini kuna watu zama na kufunga na kuomba tu akisema ndio. Lakini sio kwambia hiyo. Amen. Na amka hata mke wangu hajui. Na kuja kumletea Mungu pale kwa ule uwanja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima mtafute Mungu. Kufika mahali mmefika, usione kana kwamba unakuja. Kama unataka kuinuliwa, lazima usalende. Mwambie Bwana, mimi nimejikabidhi. Mimi nimeamua. Mimi nimekata kauli. Nimeamua kukutafuta. Hapa hapa ambao unamadharau, kuja hapa. Amen. Jumamosi ufika hapa, kuna freedom hapa ya kuja hapa kuanzia Jumamosi. Kuja hapa hata kama utakuja kuanzia asubuhi. Huyo shinda hapo ukimuita Mungu. Ukifanya kazi mwambie Mungu nataka nikuone maishani. Haleluya. Usishindane na mimi useme na sioni pastor. Haleluya. Neema yangu sio neema yako. Tuko na neema tofauti. Haleluya. Uwe naenda kibadilika kwa wakati kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Maana mimi saa hii nakuombea, siwezi lala bila kukuombea. Hata nikalala hivi nitaamka tu, nitashindwa. Sijatamka 1 2 3 sababu ya mtu fulani kanisani. Amen. Na nyinyi mnaniombea, wangapi wananiombea? Wangapi utamuka? Maana wengine ulala, usema ule kweli. Wewe hujui uliomba lini. Unalala tu unaamka unaenda kazini bila kuomba. Ukilala uombi. Haleluya. Si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe kuomba. Amen. Tujifundishe kuomba. Bidii yetu kujikabidhi kwa Mungu, tutahifadhiwa, tutatetewa. Haijalishi watatupiga vita namna gani. Haijalishi watasimama kinyume na sisi kiwango gani, lakini Mungu wa mbinguni atatuhifadhi. Wakolosai. Twende Wakolosai 3:1-2.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alipo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Yeah. Kwa maana tumekufa na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika nani? Katika Mungu. Uhai wangu umefichwa mbinguni kwa Baba, ndani ya Mwokozi Yesu. Naimba hosana. Uhai wangu umefichwa mbinguni kwa Baba, ndani ya Mwokozi Yesu. Taimba hosana. Haleluya. Kama tumeokolewa, tumefufuliwa pamoja na Yesu Kristo, tuangalie juu Kristo mahali alipo. Haleluya. Haijalishi my friend unapitia mambo magani, haijalishi dada yangu ama ndugu yangu ni nini unapitia. Haleluya. Tuangalie mahali Kristo alipo, tutazame msalaba, tuangalie nyoka wa nani? Nyoka wa shaba. Haleluya. Yale ambayo unapitia, zile vita unapigwa, sitaki kujua zina nguvu kiwango gani, lakini mimi cha muhimu nataka uangalie ni msalaba, uangalie kifo cha msalaba, uangalie Yesu pale msalabani peke yake. Maana tumefichwa, hata kama watapigana na wewe hawawezi wakakuingiza kwa hii shimo. Hawana uwezo na mamlaka.
Haleluya. Hawana nguvu yoyote, watakurushia magonjwa, watakupiga vita kwa sababu wanataka pesa zako zitumike pale, hawataki kuendelee saa yote magonjwa kwako, vita kwako, haviondoki, lakini si shida hiyo. Uhai wako umefichwa. Haleluya. Uhai wako umefichwa, uko mikononi mwa Yesu. Sisi tuko viganjani mwa nani? Kwa Kristo. Tu viganjani kwa Bwana. Haleluya. Hapo ndipo Bwana ametuweka. Nani anaweza kukutoa katika mkono wa Yesu? Haleluya. Hakuna anaweza kukutoa pale. Watu wakupige vita, wanafanya kazi bure. Sisi tuendelee kumwangalia Yesu. Kama umejikubali wewe, umeamua kusurrender, umeamua kujikabidhi kwa Yesu, umeamua Yesu akutawale, endelea kuangalia msalaba, endelea kumwangalia Kristo mahali alipo. Amen. Atakutetea usiku na mchana. Watakupiga vita, utainuka mshindi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watakutetea maana Kristo yuko pale anatuombea, ameketi mkono wa kiume akituombea sisi. Maana alisema, Baba, nawaombea hao ulionipa, siombei ulimwengu. Yesu pale mbinguni haombei ulimwengu, anaombea wale aliopewa na Baba, anaombea wale ambao amewafilia msalabani. Amen. Ndio maana kila siku ananikumbusha, ndio maana kila siku nataka uje tushikane mkono tuombe, maana ni jukumu tuliopewa ya kuombea, kusimama na watu wa Mungu, kusimama na kanisa, kuombea watakatifu. Amen. Wewe unafurahia sana wakati unataka tuombe kwa sababu ya jambo fulani. Unajishusha chini, unaondoa kiburi, unasema hapana, kuna mtu ako mbele yangu. Amen. Wacha niende nimuone. Haleluya. Tuombe. Na tunakuja tunaomba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana nataka niregeshe kile kikosi cha intercessor. Although tuko na intercessor mkuu Yesu, but as a church lazima tuwe na intercessor. Amen. Tuna intercede. Tunaombea watu, tunaombea kanisa, tunaombea watakatifu, tunaombea watu wasimame. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu bado amesimama kwa hiyo nafasi. Haleluya. Wewe usiwe na wasiwasi. Mungu amekuficha mikononi mwake. Uhai wetu uko pamoja na Yesu. Tumefichwa pale. Tuendelee kutazama msalaba. Tuendelee kuangalia Kristo alivyo. Hata kama tutaumwa na hawa manyoka. Bwana wa Israeli Musa akamwambia, nendeni mkajitengenezee, ukatengeze nyoka wa shaba na umweke pale. Atakayeumwa na hii nyoka na atazame msalaba ataishi. Nyoka ni zile mambo ambayo unapitia na hata walio unapitia. So far umejikabidhi kwa Bwana, umesurrender kwake, wacha kuona yale ambayo mambo unapitia. Angalia Yesu. Angalia Yesu peke yake. Utapona. Atakuhifadhi. Atakutetea. Atakubariki. Maana yeye mwenyewe anasemaje? Zaburi 145.
Neno la Bwana.
145:18
Neno la Bwana.
mpaka 20.
Bwana yu karibu na wote wamwitao,
Bwana yuko karibu na wote wafanyao nini? Wamwitao. Ukiendelea kumwita Bwana, Bwana yuko karibu na wewe. Si Mungu aliye mbali. Anasema mimi ni Mungu niliye karibu. Ukiniita nitakuitika. Ndio maana anasema niite nitakuitika. Endelea.
wote wamwitao kwa uaminifu.
Ya, wote wamwitao kwa uaminifu.
Atawafanyia wamchao matakwa yao,
Atawafanyia wamwitao matakwa yao. Bwana anajua matakwa yako, anajua tamanio la moyo wako, anajua hitaji yako, anajua shida zako, anajua chenye unapitia, anajua chenye unahitaji, anahitaji vita, anajua vita vyako, atasimama. Endelea mtumishi wa Mungu.
naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa.
Naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Haleluya. Bwana atasikia kilio chako. Haijalishi umelia kiwango gani. Tulisema Yesu akalia machozi. Yeye mwenyewe akaungua, akahuzunika kwa sababu yako. Kilio chako kinafanya alie.
Atasimama na wewe, atakutetea, atakupigania, atakuhifadhi. Malizia.
Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza.
Amen. Bwana anaenda kukuhifadhi. Ninyi maadui wa kuatania, Bwana anaenda kukuhifadhi. Ndio maana nikakwambia ujumbe ni kujisalimisha kwa Bwana ili tuhifadhiwe. Tutahifadhiwa na Bwana. Hata kama mambo ni magumu namna gani, hata kama mambo maisha yamepanda namna gani, hata kama unga umefika namna gani, sisi tunatetewa na Mungu. Hatuna mtetezi mwingine. Haleluya. Mtetezi wetu ni Mungu. Na nataka abaki kuwa Mungu maishani mwako. Nataka abaki kuwa kimbilio lako. Nataka abaki kuwa tegemeo lako. Nataka abaki kuwa msaada wako. Haijalishi ni kina nani wamesimama kinyume na wewe. Watashindana na wewe, hawataweza. Watataka kazi yako ishe, biashara yako ishe, ama ufutwe kazi, ama ufanyike nini, lakini haitawezekana. Bwana atapigana na hao maadui. Amen. Wakati unaposema tunawagombanisha, maombi yetu sometimes hufanya kazi. Haleluya. Yeah, kila mipango iliyopangwa unasema, maana umepewa moments za silaha kuomba, unasambaratisha. Kama anakaa kinyume na wewe kupiga vita, Bwana anaingilia katikati. Haleluya. Anakupigania. Nataka nikwambie Bwana atakuhifadhi. Tutahifadhiwa na Bwana wakati kama huu. Tunaelekea election. Usije ukaingiwa na wasiwasi ukaanza kusema wao utatokea nini, sijajipanga, nitakimbia bara, nitaenda wapi? No. Sisi hatujapewa roho ya uoga. Mungu hajatupea roho ya uoga, na tunamwamini Mungu atatutetea. Kwa hivyo usianza kusema kama mtaifa vile anasema. Haleluya. Nitakimbia bara. Chochote kiweza hata kupata huko mbali. Haleluya. Sisi tuko hapa na tuogopi. Wanake nije hapa nisimame za pasa alafu niwaambie nyote mkimbie. Ukifika siku ya uchaguzi nyote mkimbie kabisa. Msikue Mombasa tena hapa. Utashuka vita. No. Mungu wetu anasema tuwe na ujasiri, tumwamini, hakutafanyika jambo lolote na tuendelee kuombea. Wewe ukilala huwa unaombea serikali. Huwa unaombea uchaguzi. Wangapi wanaomba? Mimi sisahau kuomba. Uombee nchi yetu. Uombee uchaguzi mkuu. Ufanyike kwa njia ya haki, ufanyike na kuwe na amani. Tukatae roho ya kumwaga damu, tukatae vita. Wakristo tukisimama nchi inapona. Haleluya. Tusimame kutetea nchi yetu. Tusimame kuombea hao wanaotafuta viti. Tukatae maroho ndani yao kutumika, maroho ya kugonganisha, maroho za kumwaga damu, kila aina ya spirit itakayoinuka tunaitisha chini ya nyayo za Kristo. Kila wazo bovu lilikaa kinyume na mapenzi ya Mungu tunaitiisha kumtii Mungu aliye hai kwa njia ya maombi. Hiyo ndio jukumu nimekupatia. Kila ukilala, kila ukiamka, unaombea nchi yetu, unaombea viongozi wote pande zote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yule atakayeingia huyo ndio tumepewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua kiongozi kutoka kwa Mungu. Wewe unaweza kuwa unampenda fulani kama mwanadamu, maana uko mwanadamu, lakini Mungu akakupea yule mwingine, maana anafanyaga vile anataka yeye. Hata mimi kuna yule napenda na kuna yule napigia, kwa sababu siwezi kuambia kwa chati ni fulani msimamo wangu, lakini niko tayari hata nikipewa yule mwingine mwambie Bwana mapenzi yako yametawala. Sasa hana kusema hapana, huyu Mungu, maana Mungu atafanya kama Mungu anaweza kupea yule ambao hutaki wewe, kwa sababu ana sababu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ni jukumu letu kuombea nchi yetu. Ni jukumu letu kuombea viongozi. Ni jukumu letu kuombea serikali. Haleluya. Wanasiasa tuombee, maana hao ndio tunatarajia baadhi yao watatuongoza, na mamlaka yote iwawe ni ya aina gani, maandiko yanasema imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuamini kana kwamba Mungu atatuhifadhi, atatutetea. Maisha yetu yamewekwa kwa Mungu. Hata kama mambo ni magumu, endelea kusimama na Mungu. Hata kama mambo yako vipi, wewe usimwache huyu Mungu. Haleluya. Tunahifadhiwa na Mungu si kwa sababu tuko wazuri sana, ni kwa sababu tulimkubali, ni kwa sababu alituchagua, ni kwa sababu alituita, alitupa neema ya bure. Kwa nini tusimwabudu? Kwa nini tusimkimbilie? Kwa nini tusimwamini? Kwa nini tusisimame na yeye? Tukisimama na Mungu atatuhifadhi, atatutetea, atatupigania. Tutafichwa siku ya hasira ya Mungu ikifika. Bwana anasema nitawaficha siku ya hasira, siku ya hasira yangu Hamtaweza kusimama kwa hukumu, hamtaweza kuhukumiwa. Nitawahifadhi, nitawafuta machozi, nitawapangusa hicho kilio ambacho mmelia siku nyingi. Haleluya! Wangapi tuko pamoja? Tusimame, tusimame.